Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady.
Yep.
Juma Lokole bwana anazidi bado kutuonesha hana msimamo, au tunaweza kusema kwamba anazidi kutuonesha kwamba upendo wake kwa sasa hivi upo kwa hawa watu wawili, Tanasha na Zari.
Zari the Boss Lady. Ya Tanasha ameongezwa mwaka huu. Tanasha mwaka huu toka mwaka jana, lakini mwaka huu ndo kama vile mapenzi yamezidi sana, kwa sababu kila posti anayoposti Tanasha, Juma Lokole pia anakuwa na posti, manake anaonyesha kwamba sasa hivi kwa Tanasha pia yupo, sio tu kwa Zari the Boss Lady.
Sio mwaka huu, toka mwaka jana mwishoni. Yamezidi sana. Mapenzi ya dhati. Na hii hapo hivi inawezekana ndo imefanya mpaka timu Zari wachukie, kwa sababu unajua Juma Lokole anapokuwa karibu na mtu fulani, maanake unaelewa kabisa kumbe hapo yupo Mondi. Yupo Mondi hapo.
Kwa sababu maneno ya Juma Lokole kwamba alipo Mondi na mimi ndo nilipo hapo.
Na mimi nipo. Kwa ambapo alipo Mondi na mimi sipo.
Sipo.
Kwa mfano kama Hamisa na Mondi azivi, Juma Lokole naye haivi na Hamisa.
Hawezi kaenda kule.
Tanasha na Mondi pale mara ya kwanza zilikuwa zivi. Ndio maana Juma Lokole alikuwa anamtumia matusi manini manini manini, anamtukana, au sio?
Kwa maana yake alikuwa zilikuwa hivi.
Zilikuwa zivi pamoja na Diamond.
Okay.
Lakini sasa hivi zinaiva na Mondi, manake wako fresh.
Wako fresh.
Manake Juma Lokole lazima pia awe pale. Lazima pia awe pale.
Au upande ule.
Au upande ule. Kwa unazidi kabisa kuona kwamba kumbe Diamond na Tanasha wako fresh sasa hivi, ndio maana Juma Lokole yuko pale.
Okay.
Kwa timu Zari wana mind.
Hawapendi.
Hawapendi hicho kitu.
Wivu wa maendeleo. Ni sawa Kwa maana yake ni
Wivu kidonda wanasema. Unalisi sijui kinafanyaje kinapasuka.
Kwa maana yake ni sawa, ni sawa ni kama vile yule ni mwanamke mwingine, alafu tena wahusika tena wameenda kwa mwanamke mwingine, wanaona wivu sasa.
Wivu.
Wivu wa kimapenzi sasa, hayo ni mahaba. Kwa Juma Lokole hana msimamo. Ukashangaa hata kesho anaanza kumposti hata Hamisa. Mnashangaa tu anaanza kumposti. Kwa Juma Lokole japokuwa sasa hivi tunaona kabezi kwa watu wawili hawa ni Tanasha Donna Oketch pamoja na Sio wa kuamini.
Lakini sio wa kuamini.
Unaweza kushangaa tena anamposti mtu mwingine kabisa.
Sasa Juma Lokole hapa akaja akasema kwamba kama unampenda Zari basi mwaga makopa mengi mno. Shilole ndo mtu wa kwanza akaja akaweka makopa mengi ya kutosha. Baada ya Shilole kuweka makopa, Shilole anampenda sana Zari?
Yeah, of course. Ni mara nyingi sana huwa amuongelei vibaya na huwa anasema kwamba ni mwanamke fulani ambaye ni mpambanaji kwa sababu ni mwanamke ana watoto watano lakini bado ukiangalia mafanikio yake, yani hata kama zile mali wengine wanasema mali za mume wake, ile akili ya kuweza kuzitunza zile mali na kuishi nao mpaka sasa hivi anazo, basi bado ni akili kubwa sana.
Ni makubwa mno. Za kurithi.
Kwa ndio maana Shilole huwa yule mwanamke anamwongea vizuri sana. Na kumbuka kipindi kile Diamond ndo ameachana na Zari, Zari kaenda South Africa na maua meusi akahusika pale. Shilole alikuwa anaongea sana kwenye ma interview tofauti tofauti, anasema Diamond kumwacha Zari amekosea sana, kwa sababu Zari ni mwanamke mwenye akili, ni mwanamke mpambanaji, mwanamke kwa anamsifia, anamkubali sana. Nisi
Zari mwenyewe anamkubali sana Shilole.
Unaona ushikaji. Na Zari anapenda wale watu ambao
Wanapiga kazi.
wanapiga kazi afu wanamsifia kwamba mimi Zari mimi najifunza kwa sababu ni mwanamke mpambanaji hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio maana Shilole baada ya kusikia tu kwa Juma Lokole kwamba wanaompenda Zari the Boss Lady mwaga makopa, akamwaga ya kutosha.
Huyu hapa anasema kwamba this one is our Ugandanian sister. So anasema kwamba tukwagara nyo.
Tukwagara nyo. Alafu nasikiaga nyimbo za hivyo tukwagara nyo. Kumbe sijui ni nini maana yake lakini.
Unajua maana yake? Tukwagara nyo. Tukwagara nyo maana yake tunakupenda sana.
Ndio maana yake. Wapi Waganda jamani, tugeza kapteni anataka kunifunga kamba. Ndugu zangu Waganda na watu wa Bukoba kule wanaweza kuwa wanajua.
Nakwambia Tukwagara nyo, tunakupenda sana.
Uliwaambiaga umkwano si ni nini tena nakupenda sana si.
Umkwano nakupenda.
Nakumbuka mimi nakumbukumbu vizuri.
Basi tukwagara itakuwa matumaini yetu. Tutakuwa tunakutegemea.
Hapana.
Mwingine kwamba Shishi Salumu Nyange. Juma Lokole Nyange, Uchebe Nyange, ni raha kwa kweli Nyange family. Eti Shishi Salumu Nyange, Juma Lokole Nyange, Uchebe Nyange.
Uchebe asije amekaa kimya. Uchebe asije afanye Sasa hivi hata matukio hafanyi, yupo kimya sana, yani maisha yameendelea mengine kabisa.
Uchebe yuko anapata mapenzi ya dhati. Afanye kabisa.
Kwa hiyo huenda
Unajua Uchebe kitu kilichokuwa kinamsumbua ni wivu wa kimapenzi.
Okay.
Alikuwa anaumia bado kuona Shilole, yani alikuwa bado anamhitaji Shilole.
Alikuwa bado anamhitaji.
Kwa hiyo ndio maana alikuwa katika, lakini sasa hivi kadri unajua siku zinavyozidi kwenda mbele, maana yake Juma Lokole anazidi kuhakikishia moyo wake kwamba yule hawezi kurudi tena.
Nani kwake.
Kwa hiyo lazima maisha mengine yaendelee.
Yaendelee kweli.
Kwa hiyo mara ya kwanza atakuwa kwenye mitandao, lakini
Uchebe yani.
Uchebe huyo, kadri siku zinavyozidi kwenda manake anazidi kuzoea ile hali na Ya, anachukulia poa na anamkaribisha sasa na kumweka moyoni kabisa Agnes.
Anachukua tu poa. mwanamke Mwingine ambao sasa yeye ndo kamchagua na anamtaka awe naye kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba mama edit na mafilter, kwa sababu kwamba katika kwake za kwamba katika wakwe zangu wote sio siri Zari, mimi nilimpenda sana.
wakwe zake,
Huyu anaitwa Mzee Salumu Nyange. Watu ni wajinga.
Watu jamani. Aise, watu wameshaamua kupita na upepo.
Huyu hapa anasema kwamba matiti kama ya ng'ombe. Jamani. Kwa sababu kwamba kiboko ya wabongo wenye midomo. Huyu hapa, hebu tuone huyu aliyemwambia matiti kama ya ng'ombe huyu, tuone ameshambuliwaje huyu. Kwa sababu sidhani kama timu zao watamwacha.
Watu waweza kumwacha. Kwa sababu timu Zari huwa hataki mchezo.
Acha kabisa.
Yaani huwezi ukamwambia bosi wao hivyo afu na wao wanaona.
Wao wanaona.
Lazima watapita na wewe.
So replies hapa zipo za kutosha. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba pumbavu, sura kama muozo. Hey. Kwa sababu kwamba huwa nashindwa sana, kwamba huwa nashindwa sana na wanawake. Yaani ulikaa tu chini ukafikiria umtukane mwanamke mwenzio bila kosa kweli? Kwa sababu kwamba Ni mdada.
Kumbe ni mdada alafu? Nikajua mimi mwanamume.
Anaitwa Lenny. Huyo mwingine sasa kwamba kwani unateseka ukiwa wapi jamani? Kwa sababu kwamba imagine na vyenye lililo na kwamba lilipo na sura lake bovu kama kunguni na mende amelia. Kwa sababu kwamba nimekuja kujua wanawake wenye hawana maisha ndio huwa wako na roho mbaya sana na wivu. Sasa hebu imagine mtu kama huyu amekaa chini akifikiria kumtukana mwanamke mwenzio for nothing kweli? Sasa kwamba ha utakufa kibudu mbwa wewe. Sasa kwamba dada, comment yako imenipeleka hadi kwenye picha yako. Nimeona nikajikuta na rifaa live ya Zari. Alisema kuna watu wanamtukana hata hawajui, na ukiangalia hawawezi wakawa hata na house, hata mahouse girl wake. Sasa huyo ni wewe kabisa. Dunia tunapita tu dadangu, tuache kudharauliana.
Kwamba hao ni shabiki wa Zari ambao wameguswa na comment ya huyo dada kwamba kumuita Zari kwamba na hivi vitu kama vile alivyoviongea sitaki kuvirudia kwa sababu tusi alitumwi. Wakabidi waende kuangalia kwenye page yake, picha yake, wakamkuta kwamba huyo ndo wale Zari alisema kwamba
hafai hata kwa mahusiano wake. Kwa sababu kwamba you are a woman and shameless hurting on another woman who doesn't even know you. Shame, anasema kwamba shame on you. Kwa sababu kwamba sura yako imeenda kwamba imeendana kabisa na roho yako ya kichawi. Quick recovery kutoka hiyo wivu yako. Kwa sababu kwamba na wewe kifua kama sagio la tumbaku libovu. Eti sura yako kama sagio la tumbaku libovu.
Watu wana maneno.
Kwamba mama kwamba ndio maana mnachambwa mbwa wewe. Kwa sababu kwamba siku hizi wanawake wanachekana tena, da kweli shida ipo. Kwa sababu kwamba ukisimama wewe na kwamba wewe na yeye mwenye watoto watano ni nani? Huyo hapo mwingine anasema kwamba shusha pressure, kitendo cha kucomment tu kuhusu yeye. Kwamba kuhusu yeye, hiyo ndo shobo ya 4G sasa. Kwamba shusha pressure, kitendo cha kucomment tu kuhusu yeye, hiyo ndo inaitwa shobo ya 4G. Sijui anamaanisha nini? Kwa sababu kwamba da umaskini wako ndo maana una wivu, unakufa utakufa kibudu. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.